Naam, suala nyingine pia la zaka linasema, je, zaka ya mwaka inafaa kumtengezea au kumnunulia vitu mtu badala ya kutoa pesa? Kwa sababu kuna mtu ni maskini sana, hata choo chake hakuna mlango pa kufanyia haja kubwa na ndogo, kuna shimo, na hii ni hatari pia kwa watoto, hata pa kulala analala chini. Je, inafaa mimi kumtengenezea vitu badala ya kumpa pesa? Jawabu ni kwamba kiasli na kimsingi mtu akitoa zakaa anatakiwa ampe maskini zaka yenyewe jinsi ya kile kitu ambacho anakitolea zaka. Ikiwa ni pesa ampe pesa, ikiwa ni dhahabu ampe dhahabu, lakini imeruhusiwa dhahabu kutoa thamani yake, kwa sababu dhahabu na pesa zinachukuliwa ni jinsi moja. Ikiwa ni chakula, kama ni zaka mfano ya nafaka, basi atoe vile vile nafaka yenyewe. Hiyo ndo asli. Halafu asimuulize maskini nini anafanya, yeye ana haki madamu ana akili yake kufanya lile ambalo analitaka kwa ile zaka. Hiyo ndiyo asli. Lakini ikiwa mtu ni safihi, yani akili zake yani zinampelekea kuharibu mali, yani hana akili za kuchunga mali anayopewa, akipewa anaweza kuitumia vibaya akaiharibu tu, hatafuti jambo la maana japo kuwa ana shida nalo akalifanya. Watu kama hao ndio unaweza ukawatafutia yale mahitaji yao ukawanunulia kwa ile zakaa, usiwape pesa mkononi. Au ikiwa na maasi wanafanya, unakofia ukimpa zakaa ataitumia katika yale maasi na yana watoto. Kwa hiyo unaweza kumnunulia chakula ukamnunulia yale mahitaji yake ya lazima badala ya kumpa pesa mkononi. Lakini yule ambaye na akili yake timamu, basi kimsingi umpe pesa zake mwenyewe afanye lile ambalo analitaka, isipokuwa tu katika hali kama hii iliyotajwa katika suala. Wanasema wenye ilmu, unaweza ukamshauri kwamba unaonaje, mimi ninayo zakaa yako na wewe una shida, nyumba yako haina hata mlango wa chooni na pana shimo chooni linaweza kuwa hatari, unaonaje mimi nikakujengea choo au nikakutengenezea nyumba yako na mfano kama hayo. Ikiwa tawafiki, basi naam, kwa sababu kwa vile ni maskini pengine hawezi hata kuwa na shauri, au akaona pengine itanisimamia ghali, siwezi, sijui nani nitampata nitengenezee, ikawa hana akili za kutafuta yani mafundi wakamjengea. Akipata mtu akamsaidia hayo, pengine atamshukuru. Kwa hivyo aula umshauri mwenyewe na umpe hizo fikra, na akiwa tawafiki, basi naam, inafaa kumtengenezea kwa hiyo zaka yake. Vinginevyo basi inatakiwa umpe mwenyewe atafute lile ambalo analihitajia zaidi mwenyewe. Wallahu a'lam.